Kwa jina naitwa Hamadi Suleiman Hassan, ni afisa habari msaidizi Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Naam, tunaposema MUM hapa tuna maanisha ni Muslim University of Morogoro. Kwa Kiswahili ni Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro ambacho kipo ndani ya manispaa ya Morogoro, tukiwa ni chuo kikuu halali kabisa ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kwa maana ya TCU. Kwa hiyo kipo chini ya TCU na kinafanya shughuli zake kwa mujibu wa kanuni na sheria ambazo zinaongoza vyuo vikuu kwa mwongozo wa TCU ambayo ni taasisi ya kiserikali. Na tunatoa kozi mbalimbali pale Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro ambapo zimegawanyika katika ngazi nne. Ngazi ya kwanza ni ngazi ya cheti certificate, lakini pia ngazi ya diploma, tunayo ngazi ya degree kwa maana ya shahada, lakini pia tunayo shahada ya uzamili kwa maana ya masters. Kwa hiyo katika udahili wa mwaka huu wa 2021 22 tutatumia kozi hizo ambazo zipo katika ngazi tofauti, na jumla ya kozi 23 kuanzia certificate, diploma, degree na masters zitakuwa zinatumika kuweza ku apply kwa wanafunzi.
Naam, katika maonyesho ya mwaka huu.
Naam, kwanza kama ambavyo nimesema, ukichukulia ama ukitazama historia ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro tangu kilipoanza pale mwaka 2005, tulianza na kozi chache, takriban kozi tatu tu za shahada kwa maana ya degree, lakini kadri tunavyosonga mbele basi kozi zinaendelea kuongezeka na mpaka hivi sasa tumeanza kutoa kozi ya masters kwa upande wa wanaosoma ualimu, na bado pia kuna kozi nyingine zinakuja ambazo zinafanyiwa mchakato kwa mujibu wa TCU. Kwa hiyo tumekuja hapa katika maonesho ya vyuo vikuu hapa viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam kuambia Watanzania, kuambia wanafunzi, wazazi, walezi kwamba Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro ni chuo ambacho kinatoa taaluma kama vyuo vingine, lakini pia kwa ziada ambayo huwezi kuipata katika vyuo vingine. Mfano, sasa hivi tunataka tuwe na wataalamu waliokuwa bora, wachapakazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Lakini pia tunashuhudia kuna wataalamu hao hao ambao tumewaamini wanatuangusha. Wapo ambao hawana maadili kazini, hawafanyi kazi vizuri baada ya kupata hizo nafasi. Lakini pia wanakuwa pengine wanafanya ubadhirifu wa mali, hawatimizi yale malengo ya Watanzania ama zile taasisi ambazo zimewaamini. Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro tunaliona hilo, na katika ufundishaji wetu tunaangalia pia kumtengeneza huyu mwanafunzi mtaalamu wa baadaye kuja kuwa ni mtumishi mwenye maadili, awatumikie Watanzania kwa moyo, lakini pia hata kama anafanya kazi nje ya Tanzania basi awatumikie kwa kujitoa, yani awe na imani kwamba kile anachokifanya ndicho ambacho anapaswa kukifanya na wale ambao wanawafanyia wanaridhika na ile huduma ambayo anaifanya. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni ngumu sana kukipata katika vyuo vingine. Kwa hiyo kuna kamati maalum ambazo zimetengenezwa pale Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro kwa ajili ya kushughulikia mambo kama hayo. Lakini sambamba na hilo, masomo ya sasa hivi watu wanaangalia sana akimaliza apate ajira, lakini ajira tunafahamu ni chache, wanafunzi wanaomaliza idadi ni kubwa kuliko ajira zilizopo. Sasa tunamsaidiaje huyu mwanafunzi ambaye anamaliza chuo? Lazima tumtengenezee mazingira ambayo akiingia kule mtaani basi anaweza kufanya kitu fulani ambacho kitamwendeshea yeye maisha yake na wale ambao wanamtegemea. Kwa hiyo tunamwandaa mwanafunzi awe ni sio tegemezi kwa maana asubiria ajira, lakini yeye mwenyewe anaweza kujiendesha. Katika kozi zetu tunatumia vifaa, mfano kozi za mawasiliano ya umma, masuala ya habari na mengineyo. Viko vifaa vya kisasa ambavyo vimeingizwa katika msimu wa mwaka 2020-21 huu ambao unakamilika mwezi huu wa 7. Viko vifaa vya kisasa, viko kamera kama hizi za kwenu na nyingine ni bora kuliko hata hizi za kwenu, na vifaa vingine vingi ambavyo ni vya kisasa kulingana na haya masuala ya kidigitali ambayo tunayo. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo mwanafunzi bila shaka ataweza kujifunza ipasavyo kabisa na kueledi.
Sasa hivi dunia ipo katika mambo ya sayansi na teknolojia kiufundi zaidi.
Naam.
Sijasikia MUM kudili katika masomo kama hayo. Mpango huo ukoje? Kwa nini mmeweka kando vitu vya kisayansi?
Unapozungumzia masuala ya kisayansi, huu ni uwanda mpana. Hizi ni teknolojia ambazo hata ukija katika habari sasa hivi watu wamepiga hatua kubwa sana katika masuala ya kimfumo, katika masuala ya vifaa vyenyewe. Yote hii ni ukuaji wa sayansi na teknolojia. Sisi hilo sio kwamba tupo nyuma, tunalo, tunalifanya.
Na pia pengine kama unakusudia kozi za science, pale zipo zinatolewa na zinatolewa kwa weledi, na hata katika maeneo ambayo wanafunzi wetu wamekwenda wamekuwa wakifanya vizuri, na wale ambao wanawapokea wamekuwa wakijivunia kuweza kuwa na wanafunzi wa kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha kwamba tunaliona hili ambalo linakwenda, lakini pia sambamba na hilo tunatazama zile kozi, sio kozi tu, isipokuwa kozi ambazo zitawafanya hawa wanafunzi waende katika hilo ambalo umelisema la sayansi na teknolojia, kwa sababu unaweza ukaongeza kozi kwa namna fulani ya kujaza kozi ziwe nyingi, chuo kionekane kina kozi nyingi, lakini hazina msaada kwa wanafunzi ambao wanasoma hizo kozi. Sasa lazima tuziangalie sio tu ndani ya taifa, lakini pia nje ya taifa, kwa sababu sisi katika kauli mbiu yetu tunataka kutengeneza wanafunzi ambao ni wanataaluma ambao watatumika ulimwenguni kote. Popote watakapoenda wataonekana wao ni watumishi wazuri. Kwa hiyo hili ni miongoni mwa mikakati yetu ambayo ipo katika Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Katika kitu kingine ambacho ni fursa kwa wanafunzi ambao wanakuja kusoma Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, ambacho ukienda vyuo vingine lazima ulipie kama kozi inayojitegemea. Sisi pale mwanafunzi ambaye anasajiliwa kusoma kozi yoyote anapata fursa ya moja kwa moja kusoma masomo ya lugha, sawa? Masomo ya lugha zile za kimataifa. Tunayo lugha ya Kichina sasa hivi na tunao Wachina wenyewe ambao wanafundisha lugha hiyo ya Kichina. Lakini tunayo lugha ya Kiarabu ambayo inafundishwa kwa uzuri kabisa na kwa weledi. Wanafunzi wetu wanapata fursa ya kusoma lugha hizo, Kifaransa. Lakini pia kama watu wanapenda kusoma masomo pengine ya dini, hao ni masomo pia ambayo yanafundishwa pale. Ukijiunga na chuo unaweza kupata fursa ya kuweza kusoma hayo mambo. Tumeweza kuona taasisi nyingi zina miongoni mwa vitu ambao wanaviangalia ni huyu mtu anafahamu lugha. Kwa hiyo lazima hili liweze kuchukuliwa kipaumbele. Hata katika masuala ya media, ziko media ambazo bado hazijaweka vituo vyake hapa Tanzania kwa sababu ya kuhofia, je, lugha hii tutapata mtu? Yani tupate mtu labda wa mwandishi wa habari, lakini pia anafahamu lugha ambayo inatakiwa inazungumzwa na kile chombo husika. Kwa hiyo sisi tumeweza kulitazama hili, ni yeye mwenyewe tu mwanafunzi achague wapi aelekee, wapi asielekee. Unaweza kuona pia Kichina, na tumechukua wale wa China kwa maana wanafundisha na ule utamaduni wao wa Kichina, kwamba ukienda China kama unapata fursa unaenda China, basi angalau tayari unakuwa na ABC zile za utamaduni wa Kichina. Na hii ni fursa pia, kama utasoma vizuri Kichina ukafaulu ile mitihani yao, wanazo level mbalimbali. Mfano hii ni level ya kwanza. Kama utaisoma vizuri hii ukaenda level ya pili, ukaenda level ya tatu ambayo inafundishwa pale pale chuoni, ukafanya mtihani ukafaulu vizuri, unaweza kupata scholarship ya moja kwa moja kwenda kusoma China na ukarudi huku ukawa na fursa. Kwa hiyo inawezekana wewe ulisoma ualimu ukapata fursa ya kwenda kusoma China, ukarudi huku ukawa ni mtaalamu wa Kichina na ukafanya kazi katika taasisi za Kichina au hata ukafanya kazi nje ya China. Kwa hiyo ni fursa ambayo huwezi kuipata nje ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, kwa sababu kuna vyuo vingine ambavyo ukienda unaisoma hii lugha kama lugha na unailipia kwenda kuisoma lugha kama lugha. Sisi tunatoa hiyo fursa kwa wanafunzi wetu.